Yanga ni timu kubwa, hivyo kama kocha na ikizingatia ndiyo mgeni na kujua ushindani uliopo kwenye ligi kuu bara imenifanya kuwa na presha kubwa, lakini nimebaini na nimefanyia kazi tayari, nimejua ligi ya hapa ikoje. Ni kauli ambayo imetolewa na moja kati ya bosi kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga, na amekiri wazi kabisa kwamba Yanga ni miongoni mwa timu kubwa, lakini pressure ambayo ipo kwenye ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, lakini pia kuna ushindani wa hali ya juu, yani vitu vimekuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anatarajia pengine au vile ambavyo alikuwa anatazamia, lakini ameweka wazi kwamba amejifunza na yote anayafanyia kazi. Sasa kilichobaki ni kuweza kutekeleza, na yapo mambo ya kuweza kutekeleza na mengine tayari yameshakwisha kuweza kufanyika. Nitakueleza hapa kupitia Voice Kitaa TV. Karibu sana, ni nyumbani pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa inayonifikia basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa pia kuweza kuifahamu mara baada ya kuichapisha hapa. Jangwani pale bado mambo yanaendelea kama kawaida, na kuna taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutolewa kutokea kwenye kikosi hicho cha Yanga, lakini naambiwa kuna mambo ya kuahidiwa donge nono kwenye kikosi hicho, yote kwa yote kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha au kwa ajili ya kuweza kufanya kikosi hicho kuweza kuchapa watu kwenye kila mchezo. Na hizi motisha kwa mfano bonasi zipo siku hizi, lakini ni kwamba hazitangazwi tu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anajiuliza labda timu haifanyi vizuri kwa sababu wachezaji labda hawapewi motisha. Motisha zipo, ila siku hizi tu ni kwamba fedha zile ambazo labda wakishinda mchezo fulani walikuwa zinatangazwa, siku hizi zimeacha kutangazwa. Na Cedric Kaze ametaja vitu mbalimbali au ametaja mambo mengi sana muhimu ambayo anayafanya siku za hivi karibuni, na pia jinsi ambavyo mambo hayo aliyoyafanya mengine yameweza kumsaidia yeye kuweza kuvuna alama kwenye michezo miwili hivi. Na Yanga kama una kumbukumbu vizuri, kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera ndo mambo yalionekana kama yalikuwa mabaya sana, kwa sababu walitoka sare ya mabao 3-3, lakini mchezo dhidi yao na Mbeya City pia ulikuwa sio mchezo mzuri sana, na ikapelekea sasa watu kuanza kuzungumza kwa hapa na pale. Lakini Cedric Kaze amenukuliwa na gazeti la michezo la Mwanaspoti na ametaja mambo ambayo yalimfanya kukosa usingizi kuwa ni presha kubwa ya wachezaji na benchi la ufundi. Mwenyewe amenukuliwa na gazeti hilo la Mwanaspoti kusema hivi: Yanga ni timu kubwa, hivyo kama kocha na ikizingatia ndiyo mgeni na kujua ushindani uliopo kwenye ligi kuu bara, ilinifanya kuwa na presha kubwa zaidi, lakini nimebaini na nimefanyia kazi tayari, nimejua ligi ya hapa ikoje. Ndiyo kauli ambayo ameitoa Cedric Kaze, au kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti ambavyo amenukuliwa. Lakini kitu kingine ni kuwa anasema kwamba amebadilisha mfumo wa mazoezi na kufanya kwa kuwa ya nguvu aliyoyaona matunda yake katika michezo pia iliyopita mara baada ya kuweza kubadilisha mfumo wa ufanyaji wa mazoezi. Na amebaini pia wachezaji wana hofu kubwa wapo uwanjani, hivyo anaendelea kujitahidi kuwaondolea na kuwafanya wapate kujiamini ili kupata matokeo ya ushindi. Na lengo lao msimu huu ni moja tu, kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hilo ndo kubwa ama ndio lengo ambalo wako nalo upande wa Yanga. Lakini pia amesisitiza jambo lingine ni kuendelea kuweza kutengeneza muunganiko mzuri katika kikosi hicho, yani kuwepo kwa maelewano kwa kati ya mchezaji na mchezaji, au kwa lugha hizi ambazo zinatumika wanasema chemistry. Unasikia kwamba mtu fulani na fulani bado hawana chemistry, vitu kama hivyo. Ndio hiyo muunganiko kwamba anajua mtu fulani akipiga mpira mimi nitakiwa niwe sehemu fulani, au nikipiga mpira huu utamkuta mtu fulani kwa sababu najua yuko pale. Hiyo ndio chemistry na muunganiko ambao unatakiwa kuwepo kwenye kila timu. Lakini anasema kwamba anashangazwa kuona safu yake ya ulinzi imekuwa ikiruhusu mabao kiurahisi sana na imekuwa ikifungwa kwa urahisi zaidi. Hilo ni jambo ambalo pia linamshangaza. Lakini mengine anasema kwamba ni swala zima la morali ya wachezaji ambayo amejitahidi kuweza kuijenga baada ya matokeo ya sare, na wamemuelewa na kuweza kufanyia kazi alichotaka kuweza kukifanya, ambacho anasema kinaendelea kuweza kuzaa matunda kwa kadri ambavyo anaona. Anasema hivi, wachezaji wangu walikuwa wanatumia nguvu kubwa kusawazisha, halafu wanaruhusu na tunafungwa tena kirahisi. Kama kocha nimeyaona na nimeyafanyia kazi, naamini timu itaendelea kufanya vizuri zaidi. Hiyo ndio kauli ya kocha Cedric Kaze kuhusiana na yale ambayo anayafanya, lakini kwa namna ambavyo yameweza kuweza kumsaidia na anaendelea pia kufanya hivyo ili tu timu iendelee kupata matokeo ya ushindi, lakini pia timu iendelee kuweza kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanaocheza. Lengo ni moja tu, kuweza kutoa ubingwa au kuweza kuchukua taji la ligi kuu, na Yanga wana njaa nalo kweli, kwa sababu misimu mingi imepita hawajafanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kama msimu huu malengo aliyojiwekea na nia wakawa nayo, wakaendelea kuweza kupambana zaidi, huenda mambo yakawa ni mazuri kwa upande wao. Lakini big up sana sasa kwa Fabiani Daniel kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Zubeda Omari, yeye anasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo linakuja, kuhusiana na ile issue ya Faruku Shikalo kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi au kuhusishwa na Simba kule, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini big up sana kwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV Zarunamo na Jimba. Naona nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako na nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa zingine zitakazofuata hapa. Lakini nikukumbushe, ili kuendelea kufikiwa nazo, jiunge tu kwa kusubscribe, rahisi sana, na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Wacha nivute pumzi kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.